Unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima mambo yako yako katika ukubwa, na ndio hicho ambacho kusema kweli mimi pamoja na kwamba nimemzidi umri, lakini nilijifunza kupeleka vitu kwa ukubwa kutokana na jina lako. Yaani usipeleke vitu vyako vikawa vidogo vidogo. Kama unafanya event ifanye kwa ukubwa, ipe hype ya kutosha. Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono.
Watu wanahisi ukaribu wako uliopo na Diamond, labda pengine ambao utakuwa unajua tayari msanii ambaye anaenda kutambulishwa.
Sidhani, mimi sijui chochote. Mimi ningekuwa najua ningewaambia. Kwa hiyo tusubiri atakayetambulishwa. Mimi mwenyewe nimekuja kama mwalikwa, kwa hiyo sijajua.
Sawa. Za Bugatti, kitu gani pengine hasa leo unategemea kukiona?
Performance ya wasanii natarajia kuiona nzuri, lakini kama mlivyo nyinyi na watu walioko wanaoangalia hivi sasa wanasubiria nani anayetambulishwa. Inawezekana kuna msanii mmemsema sema nyinyi, inawezekana ikawa mwingine, you never know. Wao ndo wanaijua. Mimi siko katika timu ya Wasafi direct. Mimi ni rafiki tu na Nasibu, kwa hiyo siwezi kujua nani anatambulishwa.
Kuna issue ambayo ilikuwa uli announce kuwa Diamond alipoteza bilioni 4 ambazo alitaka kununua ndege, na wewe kuna shabiki alikuuliza ukasema kwamba ni kweli ulikuwa unajua kwamba Diamond alidhulumiwa bilioni 4. Hivi kuna ukweli gani ambao upo pale?
Sasa kwani haumwamini au vipi? Unajua shida wa Tanzania bwana, unajiangalia wewe mfukoni kwako, unaangalia akaunti yako, alafu ukisikia mtu kaibiwa bilioni 4 unaona kama vile muongo. Sasa ongope ili iwe nini? Anatafuta nini? Ku trend. Yes, tayari ana trend. Anatafuta nini? Ustar. Yes, tayari star. Anatafuta nini? Yaani ili aongope ili iwe nini? Yaani unaongopaje kitu kama hicho? Serikali ingekaa kimya. Ha? Yaani kuna vitu na nyinyi jamani, ndugu zangu, mjiongeze. Sasa unajua shida wa Tanzania wakati mwingine, ndio maana hata ukitaka kufanya kitu au kusema tunaona watu wanaona mimi naongopa. Na ndio kazi hiyo, kazi hiyo. Mtu anafanya kazi milioni 4 kwa thamani sasa hivi ya fedha ya Kitanzania, bilioni 4 maana yake talking about kama dola 800,000 hivi. Kwa hiyo unaona tabu gani Nasibu kuwa na dola 800,000? Yaani inakukera nini? Yaani mpaka unaumia, unafanya na dhihaka. Shida watu waheshimiani.
Sawa.
Tuheshimiane.
Imekuwa ni kama mashindano sasa hivi. Baada ya Diamond kusema amedhulumiwa bilioni 4, kuna Harmonize naye amefanya interview Kenya akasema amedhulumiwa bilioni 7 kipindi ambacho anataka kufungua media na vitu kama hivyo. Na kuna baadhi ya watu wanaona wanasema kuwa kuna hii possibility ya wasanii hao kumiliki kiasi kingi hiki cha pesa kumbe.
Mimi sioni kama ni takiwa nizungumzie kitu ambacho sikijui. Hii ya Nasibu nilisema kwa sababu nilijua, sababu tulikuwa wote Ulaya. Sio kwamba sijui, nilikuwepo naye Ulaya wakati hiyo deal inafanyika.
Okay.
Inafanyika nadhani Paris, baadaye ikawa Uingereza. Kwa hiyo nilikuwa naye. Sasa ya huyo mwingine alosema kaibiwa bilioni 7 sikuwepo, sijui sasa nitasema nini kitu sikijui. Inawezekana naye ni kweli. Kwa nini tubishe? Kama kasema kaibiwa bilioni 7, bilioni 700. Wakati mwingine unaweza ukasema ikawa kweli, wakati mwingine ukaropoka. Hata mimi naweza nikasema hapa sasa hivi nimetoka kuibiwa bilioni 20 pale kwenye gari. Si nitasema tu. Sinasema. Kwa nini unasema tu wala ukatazwe kusema?
Okay, baada ya hili dili la bilioni 4 kuna nini kufeli, unafikiri Diamond kuna mazungumzo tena ya kununua ndege nyingine au mpaka bilioni 4?
Ndoto zake, kila mtu ana ndoto zake.
Yes.
Ni kama vile mimi nilivyokuwa na ndoto za kumiliki Bugatti.
Yes.
Yaani ni ndoto tu. Kwa hiyo inawezekana ndoto zikasimama, ndoto tu. Na akinunua itakuwa ni ndoto zake. Na wala sio kitakuwa kitu cha ajabu.
Sawa. Bugatti, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unaamini sana harakati za Diamond. Umekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye ukimsifia vitu vyake ambavyo huwaga anafanya. Mimi nataka kwa kumalizia uzungumzie event ya leo, unahisi itakuwa ni event ya namna gani?
Event kubwa kwanza, unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima mambo yako yako katika ukubwa.
Na ndio hicho ambacho kusema kweli mimi pamoja na kwamba nimemzidi umri Nasibu, lakini nilijifunza kupeleka vitu kwa ukubwa kutokana na jina lako. Yaani usipeleke vitu vyako vikawa vidogo vidogo. Kama unafanya event ifanye kwa ukubwa, ipe hype ya kutosha. Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono. Mimi connection yangu na Diamond ni umaskini tu. Yaani umaskini, wote tumetokana na familia za Kiafrika zenye umaskini. Kwa hiyo tunapambana katika kutengeneza majina yetu, kutengeneza heshima zetu, kutengeneza mzigo. Kwa hiyo connection yetu mimi na yeye iko hapo tu, hamna connection nyingine.
Okay, bado ku announce kwamba Diamond ana announce usanii hapo hapo, kuna clip ambazo zinatembea mitandaoni, kuna nyimbo ambazo wengine wamezipata kibiashara. Una kitu gani cha kuzungumza za kibiashara zaidi? Tumeona kuna baadhi dada wa taifa alipost ali nani aliona hiyo issue, lakini
Dada wa taifa ni nani? Ni waziri nani, Dr. Tulia au? Ha?
Thanks for your time, brother. Thanks.
Hivyo hivyo. Hapo hapo shika simu. Basi
Bado hujaona.
Zuia, zuia, funga geti. Huyo hapo hapo funga. Mwisho hapo hapo.
Amejaa maneno ya Kiswahili haswa.